James Samuel, mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Safi, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Tumekutana Mtwara.
Kwetu huku inabidi ubaki.
Ibaki hapa Mtwara?
Mwambie Baraka kuhamishie uwe ripota wa Mpenja TV kutokea Mtwara.
Ndio nasikia korosho zenyewe zinauzwa bei wakati zinalimwa hapa hapa.
Mimi nitakununulia.
Au utanunulia?
Nitakupa. Unataka nini kingine?
Nataka korosho, vingine nitakwambia.
Kwetu hapo kunaitwa Ligula. Kuna nyumba kubwa nitakupa na chumba uwe ripota wa ukae huko.
Kwa nikae huku. Imeisha hiyo.
Baraka umesikia?
Sawa, bila shaka atakuwa MD kasikia. Sawa, James Samuel, niambie kuhusiana na mtanange ambao mmetangaza siku ya leo ukiwa sambamba kabisa na Haribu Mzinga, huku Azam FC wakitinga fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports wakimtupilia mbali Simba Sports Club.
Ya, ilikuwa ni mechi nzuri. Ilikuwa ni mechi nzuri ambayo imekuwa bora zaidi kwa upande wa Azam FC kwa kuweza kumaliza mchezo ndani ya dakika 90 na wakapata nafasi ya kwenda fainali ambayo itafanyika Mkwakwani. Na ukiangalia mchezo wenye magoli kwa mtangazaji ni moja kati ya kitu ambacho unaenjoy zaidi, kwa sababu tunachokitafuta mara nyingi ni nyavu kutikisika, na hapa zimetikisika mara tatu. Kwa hiyo kuna baraka yake hapa kwa mzee Nangwanda.
Niambie, alikuwa ni magoli ya namna gani yote hayo matatu? Ikiwa Simba goli moja lilofungwa na Sadio Kanouté, lakini kwa upande wa Azam FC tumeona na Prince Dube, lakini pia na Lusajo Mwaikenda.
Set piece goals ambazo ni mbili za first half. Simba wamekuwa bora sana kwenye kutengeneza magoli ya namna ile na wamekuwa dhaifu sana kwenye kulinda hicho hicho ambacho wao ni bora kwenye kukitengeneza. Yes, of course umepigwa mpira, goalkeeper anataka kuumeza, wanasema mfuko wa kangalo ana sehemu ya kuweka hivyo. Kwa hiyo trainer yoyote wa goalkeeping, wa goalkeeper ukimsikia anakwambia kangalo, anamaanisha kuumeza ule mpira na kuuficha. Lakini catching yake haikuwa nzuri, mpira ukatoka. Pale ndipo ambapo niliona madhaifu collective baada ya goalkeeper kuwa amefanya yale makosa. Walinzi walipaswa kwenda kumrekebishia yale makosa. Mpira wa kwanza kaukosa Amoa akiwa free. Mpira wa pili kaja kafunga Lusajo. Kwa hiyo kwenye kuattack ile rebound Azam walikuwa na faida. Inonga kakimbilia kwenye line au wengine hawajafanya marking. Kwa hiyo ile ilikuwa ni collective mistake, licha ya kwamba kosa lilianzia kwa Ali Salim kwenye kubana ule mpira, kwa sababu kweli alikuwa na nia ya kutaka kufanya hivi na ni junior, ana experience kubwa, inawezekana kwa kujaribu kukua kwake lazima awe anafanya makosa, na hizi ndio gharama za kumpa, inabidi uzipitie na uzikubali kama unaamua kumkubali kijana yoyote, kwa sababu mchezaji yoyote kijana au mdogo anakuwa kulingana na kile ambacho anakosea leo, kesho anakirekebisha. Lakini ukienda kwenye goli ambalo walifungwa Azam, na wenyewe ilikuwa ni collective mistake. Golikipa alienda ku attack first engo, mpira umevuka, mtu amekuja kuruka free header. Ukiwa unafanya research ndogo tu, mnaenda kukaba kona, mtu mwenye kimo kama Sadio Kanouté anarukaje free? Hilo ni moja kati ya swali ambalo unapaswa kujiulizia. Lakini wanasema makosa yapo kwenye mchezo ili matokeo yapatikane hivyo. Lakini ukitoa set pieces, goli ambalo lilikuwa kwenye mchezo moja kwa moja kwenye open play ni lile la Prince. Prince ni kama amewakodi Simba kwa msimu huu. Ile ni goli lake la tatu kwenye magoli ambayo ameyafunga msimu huu, lile goli ambalo ameenda kulifunga. Na namsifu zaidi Kali Ongala kwenye kile, kwa sababu alikuwa anajua Mbombo ni mshambuliaji wa aina gani wakati anacheza na alichokuwa anaweza kukitoa. Wakati huo huo akamweka nje Dube. Mimi uaga naulizaga mara nyingi mimi mwenyewe, Azam haiwezi kucheza na twin striker, lakini yeye ameamua kuwa anacheza hivyo. Mechi iliyopita dhidi ya Ruvu Shooting ya ligi kuu, Dube aliingia Mbombo akiwepo na wote waka-assist. Kwa sababu gani? Sio watu ambao Dube akija aendi kustand pale. Hata goli umeliona ambapo alienda kulitolea, na ile inakuwa na faida kwa watu wengine kuongezeka kwenye ile eneo, licha ya kwamba alikufungwa goli la namna hiyo. Alivyotokea mbali, alikuwa anafanya kazi Josh aende atoke pale kwenye ile eneo la kati, na though Azam hawakuitumia sana, lakini unamsifu Dube, mpira ule mbali kaupiga, alimuona positioning ya kipa ilikuwa nzuri, akaenda akafunga goli la pili la mchezo na bao lake la tatu msimu huu akiwafunga Simba. Lakini the man himself James Akaminko Acha kabisa hii jamani ni balaa. Leo alianza nyuma ya mshambuliaji na mara zote mechi za Simba amekuwa akicheza hapo. Yaani anacheza holding mechi nyingi, lakini kali kwenye mechi zote tatu ambazo amecheza na Simba, James Akaminko anacheza nyuma ya mshambuliaji. Anachokifanya, yani mpira unaweza ukawa umekuja kwa kasi sana, yani kuna pressure kubwa kwenye kundi la watu, lakini akatulia, akatoka na mpira vizuri kabisa. Ana uwezo wa kupiga pasi, ana uwezo wa kukaba, tanki lake limejaa mafuta. Naona na yeye ndo alisababisha hata ile kadi ya Sadio Kanouté, kiwa ame shield mpira hapa kuchukua si jambo dogo. Yeah, yule ni bora.
Sawa, na ile dhana ya Sadio Kanouté wanasema kwamba asilimia kubwa kila mechi anapata kadi. Leo tumeshuhudia hapa akipata kadi nyekundu. Hizi ni kadi za namna gani kwake?
Kadi za leo mimi nilivyoziona zote zilikuwa sio za lazima. Yaani unajua kwa kiungo mkabaji kupata kadi ni jambo ambalo ni kawaida. Yaani hiyo ni kama tuseme kuna mzinga wa nyuki alafu asali haikosekani. Wewe kiungo wa chini, wewe ndio unailinda safu yako ya ulinzi. Kwa hiyo kuna wakati nguvu ikiwa kubwa yanahesabika kama makosa na onyo huwa linatokea. Lakini ukichukua kadi za leo zote, mimi sijaona kadi ambayo aliifanya kwa manufaa ya timu. Yaani unajua kuna ile unachukua one for the team kwamba hii mimi na sacrifice kwa ajili ya timu yangu, lakini zile za leo hazikuwa kwa ajili ya timu, kwa sababu ukiangalia kadi ya kwanza, mpira kanyanyua mguu kamkita mtu. Hakuwa akabi pale, alikuwa anaenda hivi. Lakini ile ya pili mtu ana mpira kwenye zone ambayo sio hatari kwa upande wa Simba, huyo huyo Akaminko kapiga buti moja, imetosha, karudia mateke kama matatu. So ilikuwa ni labda kughadhabika kwenye mchezo. Unasema hizo ghadhabu huwa zinatokea tu mara nyingi, na ukiona vitu haviendi zaidi kwa upande wako, na kipindi kile timu ilikuwa imeshafungwa magoli mawili, nadhani Jazba ndio alishindwa kuizuia ikapelekea hivyo. Kwa hiyo nakubaliana na kiungo wa chini kupata kadi, lakini sio kadi ambazo amezipata za leo. Za leo zilikuwa zimekaa zaidi kwenye vitu personal kuliko vitu ambavyo vinahusisha timu. Unajua kuna kadi zile kama nilivyokuelezea mwanzo, unachukua unaelewa kabisa kwa nini hii kadi aliichukua. Mtu anaenda kufunga, mtu anaenda kuattack, umepigwa, wapo kwenye shambulizi la kustukiza, umebaki naye mmoja, unaweza ukafanya. Lakini hizi za leo hazikuwa na ulazima sana.
Sawa, Azam FC kiujumla waliwawini wapi Simba?
Azam FC ni commitment level yao ilikuwa kubwa sana. Wengi walijitoa sana. Yaani Azam walijitoa, ukiangalia wachezaji walijitoa na mwalimu alikuwa anafanya mabadiliko nadhani kwa wakati sahihi na sub zake ziliweza kulipa, kwa sababu ukiangalia kama sababu ya kumtoa Mbombo, Dube mpira wa kwanza, mpira wa pili anafunga. Kwa hiyo kulikuwa na hiyo, yani maandalizi ya msingi kwao yalikuwepo, na unaona walikuwa na hamu na wanaitaka mechi kwa kiwango kikubwa. Shifting ya kumtoa pale chini Akaminko akaenda kucheza namba 10, alafu akaanza na Ndala pamoja na Bajana, iliongeza watu fulani vitafu ambao wana uwezo wa kukimbia maeneo mengi ya uwanja, ikaweka usalama kwa walinzi wao wakati. Na unaona hata Simba ukimtafuta Saido ndio mtu hatari, ametengeneza lile goli kwa mpira uliokufa, lakini kwenye open play mashambulizi mengi yalikuwa yanazimwa kwenye hiyo njia. Though kuna namna ambavyo Chama alizikosa nafasi mbili zile. Zilikuwa ni nafasi ambazo kama angeweza kutulia na angezitumia angeweza kuisaidia vizuri Simba, lakini huwezi kuacha kumsifu goalkeeper ile one against one, kwa sababu Chama amekutana naye alafu akaopt kupiga kulia, goalkeeper akasave.
Sawa, kiwango cha Chama lakini pia kiwango cha Jean Baleke ambao wengi walitegemea leo wangefanya jambo.
Ni mshambuliaji mzuri, na ukiwa unaenda kucheza na Simba inamaanisha mwalimu yoyote atafanya mkakati wa kuidhibiti Simba na hapo hapo atatengeneza mkakati wa kumdhibiti Baleke. Alichokifanya ni kuhakikisha huduma haifiki kwake. Na nani ambaye anatoa huduma? Anatoa huduma Chama, anatoa huduma nani Saido. Ndio viungo ambao unategemea watengeneze sana huduma kwa Baleke. Sebo alikuwa anatembea naye, alifanya man marking na ilifanikiwa mpaka anatolewa. Nadhani amefanya attempt moja kwenye mchezo. Kwa hiyo Kali alifanya homework yake vizuri kwenye kuangalia ni namna gani anaweza kudili na Baleke na Simba kwa ujumla.
Kwa akafanikiwa kwenye kukata ile huduma kwenye mirija ile ambayo inapitisha huduma kumfikia yeye.
James Samuel, tukiangalia Simba Sports Club sasa hivi tukiona katika ligi kuu ya NBC kule ni kama wameshanyosha mikono juu kwamba tayari anawatangulia pale, amewacha kwa alama nyingi, kwa hiyo ubingwa wameshaukosa. Lakini pia katika kombe la shirikisho la Azam Sports tayari wameshatolewa. Labda wanakosea wapi kwenye dirisha kubwa, pengine waboreshe?
Nadhani mwalimu ana ripoti, lakini mimi nikitazama kwa jicho au kwa kuwa ni kitu ambacho tunakiona week in week out, na sisi tupo kwenye hii tasnia, unaiona timu ina vitu vya kuongeza. Nadhani wana miss Manula kwenye goli kwa sababu wanasema mechi kubwa zinahitaji watu wakubwa siku zote. Kwa experience level aliyofika, though Ali hajacheza vibaya akawasaidia kwenye hizo mechi, lakini makosa ambayo yanaendana sawa na kukua kwake yanaendelea kuigharimu timu. Hilo kwa hiyo, kwa kuwa Manula yupo, inawezekana likawa ni moja kati ya hivyo option ya Ali kwa Beno, anafahamu zaidi benchi la ufundi. Lakini ukiangalia timu kwenye viungo, washambuliaji pale wapo na wametimia. Yaani ukiangalia timu, mimi nadhani labda ni fatigue na ile kiu labda ndio imeweka. Lakini ukiniambia Simba hiyo, labda kwenye ile ingekuwa tunafanya tathmini ya mechi ya Namungo, ningeenda direct ningekwambia labda kikosi akina upana huo, kwamba wale wanaoanza ambao wameanza leo ni wako far miles zaidi ya hawa ambao labda wanakuwa wanaingia. Lakini ukiangalia leo pale, hebu wapi tuseme kwa beki Joshi na mashaka naye au Enoki inatokea, though atahitaji defender mwingine ambaye ataweza kwenda kwa challenge wale wawe ni wale waliokuwepo wanaonekana hawajaweza kwenda kuwafikia. Ukiangalia viungo Kanuti, Mzamiru ni mchezaji bora kama Simba wanatoa tuzo, mimi kwangu ni miongoni mwa wachezaji bora wa Simba this season kwenye mashindano yote ambayo wamecheza. Mshambuliaji Baleke yuko vizuri. So sioni kama ina mapungufu sana team, labda kwenye kuongeza ile depth, kuongeza wachezaji ambao wana quality kama iliyokuwa kwenye, sio kwamba hao waliokuwa nje eti hawana quality, wana quality na tumewaona, lakini nadhani ili swali linaenda zaidi kwa Robertinho, though watahitaji pia fresh legs, fresh bloods, watu ambao watakuwa na ile kiu kubwa sana. Unajua kwenye wanasema kufanikiwa sana nako ni ugonjwa, eh? Kunaweza kukufanya ukapoteza hiyo hamu ya kutaka kufanya kitu fulani. Kwa hiyo wengi pale wamefanikiwa sana na Simba. Kwa hiyo kwa tunatafuta hiki, tulilichukua ile kombe mara tatu sijui mara ngapi mfululizo ya ligi kuu hivi huku hivi hivi, labda umeona ile kiu, commitment level ya mechi ya Yanga, commitment level ya mechi ya Wydad hujaiona kwenye hizi mechi mbili au tatu. Kwa hiyo hiyo ndio labda niliona ni kitu ambacho kina deal zaidi na saikolojia kwenda kutibu.
Sawa, nyota wako wa mchezo wa leo?
Ni mimi hapa James Akaminko au
James Akaminko, James Samuel aka Akaminko, au tunaongeza matatu? Sawa.
Utatafutia ugomvi na watu. Yes, mimi ndi mchezaji wangu bora leo. Amecheza vizuri sana kwenye majukumu ya juu, lakini baada ya kuwa timu inaongoza alirudi timu ikawa inacheza kama 4-3-3. Unaona Kali naye akili imekuwa anajua kuplan vitu vyake. Unajua kucheza na kocha wa aina ya Robertinho, ukaja na mpango na ukaenda katika. Alianza kaigawa timu mara tatu, uwanja mara nne. Alivyokuwa anaongoza akarudi kwenye 4-3-2. Kwa hiyo Akaminko akarudi chini, akawa na Ndala na Bajana, juu akawa Lianga, Dube pamoja na Sopu. Kwa hiyo kwenye majukumu ya juu alifanya vizuri, alikuwa anaisaidia timu kuanza kufanya pressing high, alivyokuwa anapata mpira alikuwa na uwezo wa kudictate tempo. Timu ilikuwa inatulia, alikuwa anapiga pasi sahihi, sikumbuki mara ngapi kapoteza mipira. Chini kwenda kufanya sasa timu ipunguze huo mzigo, alienda kufanya kazi yake vizuri sana James.
Ni James Samuel, mtangazaji wa Azam Media, ambaye leo walitangazia mtanange wa kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Azam FC dhidi ya Simba Sports Club hatua ya nusu fainali, akiwa sambamba kabisa na Haribu Mzinga. Tumeweza kuzungumza naye hapo vitu vingi kama vile ambavyo umeweza kushuhudia. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Kefa Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.